Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho alishawahi kukifanya moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni BABALEVO. Sasa BABALEVO bwana, kuna issue ambayo alishaifanya hivi karibuni, ambapo hii issue bwana inahusiana na DIAMOND Platnumz ambaye ni mtu ambaye amekuwa akimsupport kwa muda mrefu sana. Tumeona kwamba BABALEVO mwenyewe anajiita kabisa kwamba yeye ndio chawa Pro Max wa DIAMOND Platnumz, lakini katika kampuni mpya ambayo imeanzishwa na DIAMOND hivi karibuni ya kubeti inayofahamika kwa jina la Wasafi Bet, ni kwamba BABALEVO bwana hayupo katika kampuni hiyo, na baada ya BABALEVO kuto kuwepo humo na nafasi hiyo bwana amepewa Mwijaku. Yaani Mwijaku bwana ndo amekuwa moja kati ya mabalozi wa kampuni hiyo ya Wasafi Bet, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwa sababu tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni mtu ambaye amekuwa akimpinga DIAMOND na kumkosoa kwa muda mrefu sana, lakini kitu cha kupewa yeye ubalozi kimeshangaza watu wengi kwa sababu tunafahamu pia Mwijaku bwana amekuwa ni supporter wa HARMONIZE Konde Boy kwa muda mrefu kupitiliza. Yaani Mwijaku amekuwa ni supporter mkubwa wa HARMONIZE kwa muda mrefu, lakini ghafla tu tumeshangaa amepata nafasi ya kuwa balozi katika kampuni ya DIAMOND, na wakati DIAMOND ni mtu ambaye amekuwa akimpinga. Sasa kwa upande wa BABALEVO yeye, baada ya watu kumwandama na kuuliza kwamba kwa nini hayupo katika kampuni ya, hajapewa ubalozi katika kampuni ya DIAMOND Platnumz ya Wasafi Bet, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram BABALEVO amezungumza mambo mazito kuhusiana na hiyo situation, ambapo yeye amesema kwamba wengi wameniuliza kwa nini jana sikuwepo. Ukweli ni kwamba nina mkataba na kampuni kubwa ya Piga Bet. Alafu akaitagi pale kwamba Piga Bet mkataba, alafu akasema kwamba mkataba ambapo hauniruhusu kushiriki sherehe za kampuni ndogo ndogo za kubeti. Utamu wa hii vita ni vita ya hela. Hicho ndo kitu ambacho amesema BABALEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye bwana tunajua kabisa kwamba yeye of course ameshapata ma brand deals kibao, na kweli jana hakuwepo katika moja kati ya wadau au kati ya watu ambao wamepewa nafasi ya kuwa mabalozi. Nafasi hiyo yeye BABALEVO hakupewa, na hiyo nafasi bwana alipewa Mwijaku. Mwijaku bwana ndo amepewa hiyo nafasi ya kuwa balozi wa kampuni hiyo, kitu ambacho of course kimeshangaza watu kama nilivyosema hapo awali, lakini mambo ndo hivyo yalivyokuwa. Na hilo tukio la Mwijaku kupewa nafasi ya kuwa balozi wa Wasafi Bet limesababisha si issue nzima yani kutrend. Yani leo bwana, siku nzima ya leo ilikuwa kitu ambacho kina trend ni hicho tu, kuhusiana na Wasafi Bet pamoja na Mwijaku kupewa ubalozi, na watu wameanza kujiuliza sasa inakuwaje, ina maana kwamba atakuwa ameacha kabisa kumsupport HARMONIZE au vipi? Lakini watu pia wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini DIAMOND ameamua kumpatia nafasi hiyo Mwijaku, na BABALEVO ndo amefunguka kwamba sababu ni hiyo kwamba yeye bwana ameshindwa kupewa ubalozi wa, imeshindikana kupewa ubalozi wa Wasafi Bet, japokuwa DIAMOND ni bosi wake wa muda mrefu na amemsaidia vitu vingi na amekuwa akimsupport kwa muda mrefu na kumpambania, lakini ndo hivyo imeshindikana kwa sababu kumbe yeye yupo katika mkataba na kampuni nyingine ya kubeti ambayo inafahamika kwa jina la Piga Bet, mkataba ambao haumruhusu BABALEVO kujihusisha katika kampuni nyingine yoyote ya betting. Sasa baada ya hayo yote, leo bwana kulikuwa kuna clip ambayo inamuhusu BABALEVO akiwa anazungumza. Hii ni clip ya muda kidogo, kipindi kile cha mashindano ya Cheka 2 Comedy Search ambapo BABALEVO alikuwa kama jaji. Sasa siku ya finali bwana kuna kitu aliropoka. Sasa ile clip bwana ndio imeanza kusambaa leo sana sana, na yeye mwenyewe BABALEVO ameamua azungumze kitu kuhusiana na hiyo clip kusambaa. Katika hiyo clip bwana alionekana BABALEVO akiwa anazungumza, na kipindi hicho ndo alitoka tu kuvalishwa cheni. Kuna cheni fulani hivi alinunuliwa na DIAMOND, ndio BABALEVO alikuwa ametoka kuivaa cheni fulani hivi. Mwenyewe alidai kwamba ni cheni ya gharama sana, lakini hiyo cheni sio kitu cha kwanza BABALEVO kununuliwa na DIAMOND, kwa sababu alishawahi kununuliwa gari aina ya Harrier Lakini akaja akaiuza. Sasa baada ya kupewa cheni watu wakawa wanajua kabisa kwamba lazima ataiuza. Kwa hiyo watu walikuwa wanadai, walikuwa wanamuandama sana mitandaoni kwamba BABALEVO atauza cheni aliyopewa na Diamond na vitu vingine kama hivyo, ambapo yeye mwenyewe BABALEVO bwana siku hiyo sasa pale katika fainali za mashindano ya Wasafi Comedy Search akafunguka na kudai kwamba ile cheni bwana yeye atakachokifanya ni kwamba ataiuza iwapo tu anamwombea Diamond afe, akifa yeye aiuze ile cheni. Sasa hilo neno la kumwombea Diamond afe ndilo hiyo klipu ikimwonyesha BABALEVO akisema kwamba anamwombea Diamond afe, ndio klipu ambayo imesambaa leo. Yaani hiyo klipu ni kwamba imesambaa kupitiliza. Hebu msikilize hapa BABALEVO.
Diamond amenipa cheni ya dola 6,000, ni sawasawa na milioni 13,900,000, na hichi ndo kitu pekee nimebakia sasa hivi. Namwombea afe, akifa leo kesho yake naiuza.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amekisema BABALEVO. Ilikuwa ni kama masihara, lakini sasa hiyo klipu bwana imeanza kusambaa leo, ambapo kupitia ukurasa wa BABALEVO mwenyewe ameposti. Maana hii klipu bwana imesambaa ikiwa na caption ambayo inasomeka kwamba naombea Diamond afe BABALEVO. Yani hayo ni maneno ya BABALEVO yamesambaa sana leo. Sasa huku bwana ni kwamba hii clip bwana imesambaa kweli kweli, na mwenyewe pia BABALEVO ameipost akasema kwamba amepost hiyo video alafu akaandika kwamba bwana hii video inatrendishwa leo, lengo ni kunigombanisha mimi na bosi wangu Diamond Platnumz. Ameandika hivyo kama vile BABALEVO anaogopa watu wasije wakaitafsiri vibaya kwamba alikuwa kweli yuko serious anamwombea Diamond afe na vitu vingine kama hivyo. So tunaona sasa hivi kwanza kuna vuguvugu la kibiashara. Tunaona huku kuna BABALEVO yuko katika kampuni nyingine kabisa ya kubet, na huku pia pale Wasafi bwana wameanzisha kampuni pia ya kubeti. Sasa BABALEVO yeye ni mpinzani kwanza wa kampuni hiyo, lakini pia vile vile watu wakaamua wavujishe na hiyo, yani watrendishe hiyo clip ambayo ilikuwa inamuonyesha BABALEVO akiwa kama vile anaombea Diamond afe. Sasa yeye mwenyewe baada ya kuposti hivyo bwana, watu wamekuja kushusha maoni yao bwana hapa. Kwa mfano kuna jamaa hapa anasema kwamba huyu anaitwa Faraja New ameandika kwamba mbona umeanza kuhaha mapema, lakini hata kabla ya hii video kutrend Diamond hajakuambia tu live, ila amekuchoka sana tu. Kuna mtu mwingine anaitwa Lulu Nation Foundation ameandika kwamba amecheka sana akasema bwana ushakuwa star, tulia BABALEVO muone. Kuna mtu mwingine amesema bwana ukilandage umesha kuanza au ngoja tuanzie tuachie hapa. Ameandika Kiruga huyu siwezi kusoma hata sielewi. Simon Mchibia, Simon underscore Machibia huyu ameandika bwana unalialia nini wewe mtoto wa kiume kaza, kwani hata kufa sasa? Ameuliza hivyo. Hujui kama kifo ni haki ya kila kiumbe hai? Amesema hivyo. Kuna mwingine amesema bwana B Level Bar, asalamu alaykum. Huyu anaitwa Glad Warfred Organization. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana kwa wale wanaopenda okay, wamekuja kujitangaza. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana mbona unapenda kujishtukia? Piga beti ndo mpango mzima na beti nyingine walaghai si ulisema wewe? Wamesema hivyo. Bwana, yani kumbe BABALEVO alisha kusema kwamba piga beti, yani kampuni ambayo anafanya nayo kazi ndiyo mpango mzima na beti nyingine hizo ni walaghai, yani akiwa amejumlisha pia Wasafi Bet ya bosi wake Diamond. So nini kitamkuta BABALEVO? Nini kimehappen? Na wewe unahisi ni nini kinaendelea au una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.